Sana madam, karibu karibu.
Asante sana.
Karibu sana.
Aisee, pole na majukumu.
Asante, karibu kiti.
Asante, habari za leo?
Ah, salama salama salama. Ah. Karibu.
Asante sana.
Marhaba.
Kakae pale kwenye dawati.
Hapana, huyu anatakiwa asimame tu.
Ah, simame. Okay, samahani.
Eh. Ehe, ndio.
Bwana mwalimu, mimi nimekuja na shida moja tu. Naomba unisaidie kwa binti yangu.
Ndio mama.
Huyu binti bwana ananisumbua. Yaani binti yangu mimi ni mbumbumbu, hamna kitu. Yaani kwa kifupi ameshindikana. Nimeongea mpaka nimechoka mimi kama mzazi. Sasa nikaona na hiki kipindi alichofunga shule ni bora nimlete kwenu. Akili yake itazorota zaidi mwalimu. Naomba nisaidie binti yangu huyu, maana nishaongea mpaka nimechoka.
Ah. Pole sana madam.
Asante sana.
Pole sana.
Asante sana.
Nyinyi mabinti bwana, hivi kichwani vitu gani hivi kichwani?
Ndio maana nakwambia ameshashindikana huyu. Huyu.
Ah.
Yaani baba acha.
Kwa umlete tumnyoshe.
Yes.
Mimi ndo mtambo wa kurekebisha tabia.
Na ikiwezekana nionane na mwalimu wa nidhamu pia.
Eh. Ndo mimi mwenyewe.
Nashukuru. Yaani najua utaninyoshea mtu.
Yaani huyu atanyoka. Geuka tuone.
Wewe geuka huko.
Geuka.
Unageukaje? Geuka huko mbele mwangalie mwalimu. We.
Kwanza hii sketi yako hii mipasuo wewe.
Hii haina mapasuo, hii ni rinda box.
Aha.
Haina mpasuo, hii ni rinda box.
Okay. Nimekuelewa. Sasa hapa madam, ili usipate shida.
Mwalimu.
Umeona bwana?
Wewe bwana, hapa kuna madaftari, subiri ni dawati, utavunja dawati.
Mwacha kae, mwacha kae. Tunasemaje? Waacheni wanafunzi wasumbufu waje kwetu, walimu wa nidhamu tutawarekebisha.
Kwa kweli mwalimu.
Tuna virekebishio sisi.
Asante. Yaani mwalimu, naomba nirekebishie mtu.
Huyo sasa, huyu bwana kwangu ni pale ile nyumba pale. Nitaomba umwache miezi hiyo miwili, kipindi hicho tunaogopa corona.
Unaenda wapi? Jamani.
Huyu nadhani amekubali kubaki nyumbani.
Nikimwacha miezi miwili na mwachaje kwanza mwalimu?
Kuna corona siku hizi, umeona madam?
Kweli mama, kweli kabisa. Tena walisema hivi tusikae makundi makundi, kwa inabidi nikae na mtu mmoja mmoja.
Ehe. Ehe, ukae na mimi mwalimu wako. Umeona?
Maana mwalimu atanilinda.
Ehe, mimi unajua mimi mwalimu wa nidhamu. Huyu mimi nitampa nidhamu, hebu geuka. Unaonekana alichokupa mama unacho.
Na.
Unacho alichokupa mama. Yaani wewe na mama yako nikiangalia mnafanana, anachompa baba na mimi nitakupa wewe.
Hivi wewe ni mwalimu kweli au ni jini? Sijui ni kitu gani niseme.
Hapana, huyu hiki ulichompa mama.
Mwalimu, unajua wewe ni mpumbavu sana. Mbona unaongea vitu ambavyo haviendani? Alafu na wewe.
Ndio mama.
Wewe ni mwalimu gani wewe?
Mwalimu wa nidhamu.
Maana niache niende mwalimu atani.
Hebu na turudi nyumbani. Wewe mwalimu, wewe walimu wa design kama ya wako ndio wanaotafutwa wewe.
Wa nidhamu. Yaani mimi mwalimu wa nidhamu.
Hebu naomba kibaini. Inuka, inuka.
Ngoja kwanza madam. Usipaniki.
Pumbavu mkubwa wewe. Usipaniki. Unaeleza vitu ambavyo ni vya kijinga. Tu ndio mnavyofundisha watoto wetu hivi.
Wanafunzi.
Sitaki nyumbani na wewe. Nyumbani.
Mama kajikata.
Nimejikata. Nimejikata. John.
Sasa sogea hapa nikusaidie sister.
John, nimejikata.
Sogea sister kwa hivi njoo. Taratibu taratibu taratibu.
John, kinauma.
Unaona chupa yenyewe?
Haki ya Mungu mdogo wangu.
Inabidi uwe makini.
Asante yani.
Ngoja nikatafute bandage basi.
Bandage ya nini mdogo wangu? Hapa ni maji ya moto tu na chumvi tukate hiyo damu inayotoka.
Ah, sawa basi siku nyingine, lakini lazima uwe makini bwana. Chupa yana wiki mbili amekaa hapo. Kwanza toka kwenye mvua. Sika mambo mengine hapo.